Na mtazamaji wa SKG TV, leo tumeweza kufika hapa kwenye tawi la Wekundu wa Msimbazi ambao unapatikana hapa wilayani Sikonge. Na leo Wekundu wa Msimbazi, kuanzia wanachama, viongozi wa tawi hili hapa, walikuwa kuna jambo lao walikuwa wanalifanya hapa. Licha ya kwamba leo ni kwamba ni tarehe ya mwisho ndani ya huu hapa mwezi na ndani ya huu hapa mwaka, hivyo basi kuna jambo lao wanalifanya, na Simba wana kanuni moja, wanasema nguvu moja.
Bahati nzuri niko kule nikapigiwa simu na bosi wangu akaniambia, bwana, kuna kazi nyingine nenda kaifanye ofisi ya Tabora. Nikasema hapa ndo chance sasa. Kwa hiyo ikabidi hivi vifaa nivichukulie da kwa sababu ya bei angalau kidogo, nikavichukulia da, nikapakia kwenye gari. Kwa hiyo nimeondoka Dar es Salaam jana saa 11 asubuhi, saa 10 nilikuwa niko Tabora mjini. Nikafanya kazi zangu, na leo asubuhi nilikuwa na kazi pale ofisini, nimemaliza nikasema hapana, lazima niende Sikonge nikakabidhi hivi vifaa.
Basi hapa mbele yako niko na mkubwa ambaye atajitambulisha kwa majina, then tutaweza kujua ni kitu gani kilikuwepo kinafanyika hapa kwenye tawi la Simba. Yes, mkubwa, habari?
Habari ya saizi?
Salama kwema?
Safi. Habari za kazi?
Nzuri. Tunaona mkusanyiko ni mwingi sana hapa ndani ya tawi. Labda wale ambao wanakutazama na kusikiliza moja kwa moja wafahamu ya kwamba nini kilikuwa kinatokea hapa kwenye tawi la Simba.
Hapa tulikuwa tuna jambo letu.
Jambo lenu lipi hilo sasa?
Naam. Jambo letu kwa sababu sisi kama ni Simba ni klabu kubwa. Nafikiri inajulikana kimataifa, inafanya vizuri, lakini kuna wanachama wanaipenda timu yao. Kwa hiyo akawa ameamua leo kuja kutuletea zawadi, zawadi ya TV ambayo leo amekuja kukabidhi. Alitoa ahadi mwezi wa kwanza tarehe 3, lakini angetimiza mwezi wa mwishoni wa mwezi wa kwanza, lakini bahati nzuri kutokana na mambo yaliyokuwa yamejitokeza ya matatizo ya kifamilia, sasa ameamua kwa mwezi huu mwishoni huu basi aweze kuja kutimiza ahadi.
Mwishoni mwezi wa kwanza.
Kwa hiyo katuletea TV inchi 42, seti ya Azam Dish, kila kitu. Yani sisi ni kuja kufunga hapa na kuanza kufanya kazi.
Kwa sasa hapa nizungumzie kwamba mashabiki na wanachama wa Simba ambao wamejiunga katika hili tawi la Sikonge watakuwa wanashuhudia mechi live kutoka hapa hapa kwenye tawi lao na sipo kwenda kwenye ukumbi zingine za kuonesha mipira.
Sasa zile 500 500 zao ambazo walikuwa wanazitoa kwenye kumbi zingine, sasa watakuwa wanakuja kuangalia hapa. Kwa sababu kifurushi ni cha miezi mitatu, alafu baadaye tutakuwa nalipa kidogo kidogo, kwa sababu Simba ni timu kubwa, tuna hela. Tuna hela, tuna uwezo. Haya yote yanayofanyika ni kwa sababu ya upendo wa watu na sisi timu kubwa. Tunaweza. Ni majiant Afrika.
Okay. Sasa kwa wanachama na mashabiki ambao labda unawashauri nini ambao wanapatikana wilaya hii ya Sikonge katika ile tawi la hapa kwenu, kuna jambo gani unawaambia? Labda pengine wanaweza kaa kuna nguvu inavunjika kutokana na michezo ambayo inaendelea, labda kwa ile mchezo waliopoteza Simba pamoja na kwenye ligi kuu hamko nafasi nzuri sana, una nini ya kuambia mashabiki na wanachama kwa ujumla?
Sisi Simba bado tuko vizuri, tunaamini tuko vizuri kwa sababu ni kwamba jana kweli tumepoteza game, lakini sio kwamba tumepoteza game kwa sababu sisi ni watatu. Naamini kabisa kwamba wale tuliocheza nao jana watakuja Tanzania kwa Mkapa.
Nyumbani watakuja nyumbani.
Kwa Mkapa mara nyingi huwa hawatoki. Lakini pia ni washauri wapenzi na washabiki wa timu ya Simba wilaya ya Sikonge kwamba waje wajiunge. Kiingilio ilikuwa ni shilingi 10,000 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 28 mwezi wa kwanza tulikuwa tunaweka shilingi 10,000.
10,000.
Sawa. Baada ya hapo sasa ni shilingi 30,000 kiingilio, lakini ada ya kila mwezi ni shilingi 1,000 tu, ambayo pesa hiyo sisi hatupokei mkononi, tunaenda kupeleka benki.
1,000.
Kuna benki yetu CRDB tumefungua kule. Kwa hiyo pesa yote inaingia benki. Mtu analipa tu moja kwa moja, anatuonyesha tu receipt. Kwa hiyo tunaenda kidijitali. Simba ni timu kubwa.
Simba ni timu kubwa.
Ndio.
Okay, labda tumalizie kwa haraka haraka.
Huyo bwana ni shabiki, tena shabiki kindakindaki. Yaani yeye kwa mapenzi yake tu, kwa kuona mambo yanayofanyika mazuri. Ndio ofisi nzuri katika timu ya Simba na Yanga. Sisi ndio ofisi yetu nzuri hapa. Hakuna wenye ofisi nzuri kama Simba. Kwa hiyo kuona mambo yale yanafanyika, hili linatoka hili linaingia hili kwa uzuri na uwazi kabisa. Kwa hiyo yeye kwa mapenzi yake akaamua sasa ngoja nije niwaletee TV ili wanachama na mashabiki wao wanakuja kuangalia mpira hapa.
Na kuanzia nafikiri leo au kesho litafungwa hapa. Basi game ya tarehe 3 tutakuja kuangalizia hapa.
Tutaangalia hapa live.
Naam.
Labda sijajua kama itakuwa ni sahihi ama sio sahihi. Ni kama gharama ngapi vimetumika katika kuwekeza hivyo vifaa? Maana wengine labda wenzenu kwa upande wa pili wanaweza kusema ka TV kenyewe kale bwana.
TV inchi 20, inchi 42. Karibia milioni 1.
Milioni 1.
Milioni 1.
Kweli nguvu moja.
Milioni 1 na zaidi.
Okay, basi tumalizie kwa majina labda.
Mimi kwa majina naitwa Hamisi Kimwaga, ndio katibu mkuu wa tawi la Sikonge.
Ya, mimi naitwa Charles wa Mlioma, mwenyekiti wa tawi la Simba Sikonge.
Leo hapa kumekuwa kuna mkusanyiko ambao ndani ya hili hapa tawi, na tumezungumza na mmoja kati ya kiongozi ametoka hapa amezungumza, amesema kuna mdau amewekeza, amefanya ahadi ambayo ili itimie kwamba ameleta kile alichokiahidi. Kwa haraka haraka tu kuna mambo yameanza vizuri ndani ya huu hapa mwaka 2022, na pia katika kumaliza huu mwezi wa pili inaonekana kuna neema imeshuka ndani ya nguvu moja.
Kwa kweli mwaka 2022 umekuwa neema sana. Kama unavyoona timu yetu ya Simba inafanya vizuri, inacheza kimataifa saizi. Sasa wadau wa Simba na wao wanakuwa na furaha. Kwa mfano mdau wetu huyu Dr. Hosea Mang'ombe alikuja hapa tarehe 3 mwezi wa kwanza. Akasema naomba nifike ofisini kwenye tawi letu la Sikonge, na yeye kama ni mwana Simba alipofika hapa amefurahi akiona yani mambo yanavyoenda kwenye tawi letu, kwa sababu mpaka sasa hivi unajua tuna maendeleo makubwa sana ukizungumzia na matawi. Sisi tumeshafika, tumechukua, yani tumefika mbali zaidi. Kwa hiyo alivyoona vile vitu ambavyo tumevifanya kwa wakati mfupi kama viongozi, na yeye akaamua kutoa ahadi yake ambao amesema kwa kweli katika michezo tunahitaji kupata vitu ambavyo tunatakiwa tuvione.
Ndio.
Kwa mfano leo ametoa TV inchi 42, ametoa dishi la Azam, ametoa na vifaa vyote ambavyo vinaonyesha kwamba tutapata burudani. Na yeye amelenga kabisa kwamba unapokuwa na mambo ya kuangalia TV, maana yake pale unatafuta mazingira ya kuona timu yako, na yeye anaipenda Simba sana, na amesema katika maisha yake atakufa na Simba.
Ndio.
Kwa hiyo hawezi kuacha Simba, hawezi kutoka kwa jambo lolote na abadilishwi na mtu yoyote.
Eh? Ndio.
Sasa ukiona mtu huyo ana nia nzuri, na leo amesema kwamba hizi TV zitatusaidia. Kwa mfano unapozungumzia michezo, maana yake unatengeneza amani. Sisi tukija hapa tunaangalia mpira, maana yake tunaona Simba yetu inacheza vizuri. Kwa hiyo lazima amani inakuwepo. Simba inatengeneza nini? Upendo.
Upendo.
Simba inatengeneza mazingira ya watu kuishi yani kwa amani zaidi. Yani kimsingi mpira ni upendo, mpira ni amani. Ya yote hayo yametekeleza kwa kweli.
Okay, ni kwa mara ya kwanza huu ndo mdau wa kwanza kufanya jambo hili la uwekezaji ama kuna wengine pia lakini ni private?
Hapana, kuna wengine. Kwa mfano nataka nikwambie kabisa, yani kuna mheshimiwa mbunge huyu Joseph Kakunda, ya, ni mdau wetu wa Simba.
Ndio.
Yani jamaa ni ndugu yetu, yani yuko vizuri sana. Ameshatusapoti mambo mengi, ameleta viti hapo unaviona tumekalia vyekundu, ametoa baadhi ya asset zingine. Kwa hiyo unaona kabisa wana Simba wanaipenda Simba yao. Na sio tu huyo nani mheshimiwa mbunge Joseph Kakunda, bado mchungaji Kikoma ni mwana Simba, lakini ni mchungaji huyo.
Simba yao.
Lakini leo amekuja katika miaka mwaka jana alitoa asset fulani hapa.
Yeah.
Unaona pale ukiangalia kwenye ofisi yetu pale unaona kuna kabati moja ya hatari ambayo yani kwenye matawi yani katafute kama utakuta kabati ambayo inaweza ikahifadhi document za kutosha.
Eh.
Sasa yeye ameweza kufanya hayo. Kwa hiyo utaona bado wana Simba wenyewe kuna michango yao wamefanya. Tumeshanunua kiwanja kipo kwenye eneo, yani tunapozungumzia eneo zuri ni sehemu ambako yani watu wanafika kwa wakati na wataona Simba inafanya nini. Tumeshanunua kiwanja zaidi nafikiri chenye thamani ya shilingi milioni 1.
Milioni 1.
Milioni 1. Wamechangishana, tumechanga tu sisi. Lakini bado sio hayo. Tu sisi mpaka sasa hivi tunatambulika na halmashauri, tumesajiliwa na halmashauri, lakini bado chama cha mpira Sidifa hapa Sikonge kinatufahamu, kimetutambua kwa dokumenti zao, barua zao, na sisi tumepeleka barua. Kwa hiyo wanatutambua kwa kweli. Ukiangalia bado kwenye swala la kiuchumi tuko vizuri. Yaani sisi tumelenga sana kuwa na akiba ambayo itakuwa inatusaidia. Kwa hiyo tuna michango ya kila mwezi katika tawi letu.
Labda cha kumalizia ili tuweze kukamilisha.
Ya, of course mimi nitoe shukrani za dhati kabisa kwa wanasimba wa Sikonge. Yaani kwa kweli wanajitoa sana na wanaipenda Simba. Na maisha ni kupendana, maisha ni kuangalia leo unapata nini, kesho utapata nini. Kesho ukikosa unatakiwa ujue kabisa leo nitakosa, kesho nitapata. Kwa hiyo ukiishi kwa matumaini usikate tamaa, na kukata tamaa ni dhambi. Kwa hiyo ninaamini kwa jinsi wanasimba wa Sikonge wanavyoendelea kuwa na mshikamano, tunashirikiana vizuri, ninaamini tutafika mbali. Asanteni sana.
Asante, tukushukuru sana.
Amina.
Usisahau kusubscribe SKG TV.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi.